Tazama kile ambacho kimejiri hapo jana katika dimba la Kaitaba kule mkoani Kagera, ambapo Kagera Sugar walikuwa wenyeji wa Young Africans, mechi ambayo imemalizika kwa Young Africans kupata ushindi wa mabao 2-0. Hapa jana tulikuwa tunachambua kwamba nani ameingia,
Nani ametoka? Wenye nchi wameingia.
wewe na ameingia, tulisema tumekiona, tumeona Sawa.
Tulisema mambo haya. Tumeona. Tumeona.
Dakika 90 unaweza kuzizungumziaje hasa kipindi cha kwanza? Tuanze haswa na namna ambavyo Prince Dube Mpumelelo amekosa sana nafasi nyingi sana, pengine wananchi wangeweza kuibuka na ushindi hata mabao 5 hivi.
Na tuangalie aliyemkosesha nafasi. Unajua wakati tunamwangalia Prince Mpumelelo Dube, kwa nini kakosa nafasi, mimi namwangalia Ramadhan Chawanda yule.
Chalamanda
Chalamanda.
Chalamanda bila shaka, Ramadhan Chalamanda, mlinda mlango wa Kagera Sugar, nimempa heshima yake kubwa. Unajua ukimtazama mlinda mlango Fatma, miongoni mwa kazi yake kubwa katika zile tisa wanasema goal positioning, namna gani ya kukaa kwenye nafasi kwenye goli, wapi
ndio
Unaona kwanza ile picha ya nani?
na muda gani.
Hii picha ya golikipa wa Young Africans Djigui Diarra.
Djigui Diarra
Yaani ilifika hatua na yeye akawa amechoshwa.
Amechoshwa
umechosha.
Yaani Dube amekosa nafasi mpaka Djigui Diarra mwenyewe amechoka, amekaa chini.
nini, lakini unamwangalia mlinda mlango Ramadhan namna ambavyo alikuwa anajaribu kulipunguza goli na kuziba shabaha ya kufunga kwa washambuliaji wa Yanga, ilisaidia sana kutengeneza zile pressure ambazo washambuliaji walikosa utulivu. Unajua mlinda mlango ukiondoa tu kumuona anadili na michumpo na michomo, tunataka tumuone anasababisha kupoteza shabaha ya goli.
Ndio.
Ile ndio inaitwa goal positioning. Kitu ambacho ukimwangalia hapa ukimrudisha utaona zile hatua zile, ile ndio goal positioning. Eneo analokaa kama lile lazima limpotezee mpigaji namna ya kupiga.
Sasa ile utamsifia kipa pia? Tuzungumze tu uhalisia katika hii situation, utamsifia kipa
Ndo nitakurudisha kwenye goal positioning.
Hiyo alopiga nje
aliyopiga nje?
Yule sikapiga nje. Sasa nakurudisha position. Unaona, nataka nikupe goal positioning. Nataka nizungumze kitu cha kisayansi sana. Mtu mwingine anaweza sijui anasema nini. Mlinda mlango yeyote anapokuwa anafinya goli, kama una mshambuliaji asiyekuwa mkomavu, ndio unamuondolea utulivu wa kufunga.
kama Dube.
Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo mkomavu sio Dube,
Yaani mshambuliaji sio kwa mkomavu kama Dube.
Asiyekuwa mkomavu, ambao hicho ndio kitu kimeingia kina Dube jana. Umeelewa vizuri? Anaposema kwa sababu unapoziongeza zile step za kuja ndani, step kwa mshambuliaji asiyekuwa pale tayari anaanza kukupa akili ya kufikiria upige engo gani. Sasa kwa washambuliaji wakomavu ndio wanajua kuchagua engo kwa kuangalia nini cha kufanya. Kwa hiyo cha kwanza mimi nichoangalia ni uwezo wa yule mlinda mlango, ni goal position.
lakini
Ilisaidia sana kuonekana utulivu wa washambuliaji ukiwa mdogo kwa sababu ya pressure ya mechi yenyewe. Hiyo ndio ilisaidia. Lakini wa kwanza mimi ukiniambia kwenye aina ya nafasi ni namna maeneo alikuwa anakaa yule mlinda mlango, ambao pia washambuliaji wa Yanga ili wakosesha utulivu wa kujua sasa tunatakiwa tutulieje. Kwa sababu muda wote alikuwa anajaribu kusaidia mabeki wake kwa kusogea juu ya goli, ambacho mashuti yote yakipigwa watu wote wanayapiga wakiwa hawamwangalii eneo alilokaa mlinda mlango.
kwa hiyo wale waliofunga ni wakomavu.
Ilisaidia sana. Goli kwa mfano alilofunga Maxi Mpia Nzengeli, ukiangalia
Ni same movement na hii ambayo amekosa Dube.
utaliona sasa ni ukomavu, kwa sababu mlinda mlango alishasogea step zile zile, lakini akapiga kupishanisha eneo alilokuwa amekwepa.
Kama angalia kwa mfano hii nafasi.
Angalia nafasi hiyo, umeona hii sasa.
Hii sasa unamsifia Chalamanda amesave.
Sasa kuna hiyo, unaona hiyo eneo alilokaa
Hii unamsifia kwa sababu amefanya saves.
save. Sasa kuna ile ya kukaa positioning ambayo inamfanya mpigaji apotezewe shabaha. Hizo ni training kwa goalkeeper. Unajua ni science inahitaji muda kidogo. Goalkeeping anaweza akapoteza shabaha ya mpigaji na mpigaji anaweza akapoteza shabaha ya goalkeeper.
Sawa.
Sasa alichokuwa anakifanya Salama yule Ramadhan, alikuwa in position anazokaa anapoteza shabaha.
Sawa. Chalamanda.
Sasa lazima upate mshambuliaji mwenye utulivu wa kupiga
Sawa. Sawa, mzee Jambia, unaweza kuzungumzaje nini katika hili?
Bana, unajua kwenye hizi issues za ubora wa golikipa au umahiri wa mfungaji.
Wa mshambuliaji.
Yes, mi mara nyingi na dili, mara nyingi ni nadra sana kusifia save ya golikipa. Mi mara nyingi ninakosoa umahiri wa mfungaji, si ndio?
wa mfungaji.
Na kwenye hili tukio au kwenye hii mechi Dube ameonyesha uwezo mdogo sana convert nafasi ambazo alizipata. Na nafasi nyingi ambazo Dube amekosa wala hazikuwa uhodari wa Chalamanda. Zaidi ilikuwa ni ubutu wa Dube mwenyewe. Sijajua kichwani ni kitu gani ambacho kilikuwa kinazunguka, kwa sababu unajua hii ni mechi yake ya kwanza ya ligi akiwa amevaa jezi ya Young Africans, na unakumbuka Yanga mategemeo na matarajio yao wakati wanakwenda kumsajili Dube Ni kwamba msimu uliopita utegemezi mkubwa sana ulikuwa ni wa kiungo mshambuliaji, kwa maana Stephane Aziz Ki kufunga nafasi. So wakaenda kuchukua mshambuliaji, na unakumbuka video ambayo ilitrend sana wakati Priva anafanya interview na Aziz. Aziz akasema kabisa, msimu huu mimi msinitegemee.
Nitampa sana. Tumtegemee Dube.
Kuna mshambuliaji anakuja, huyo ndo mimi nitamtengenezea nafasi ili yeye afunge.
Na alimtaja kabisa.
Na alimtaja kabisa kuwa ni Dube. Na ukimwangalia Aziz jana amekeep promise ambayo aliifanya wakati wa usajili. Aziz jana akatengeneza nafasi hizi, nafasi tatu.
Tatu.
Nafasi mbili amekosa yeye mwenyewe, no, nafasi moja amefunga Mzize, nafasi moja amekosa Dube, nafasi nyingine amekosa Pacome. Umeelewa? So Dube jana amewanyima Young Africans ushindi mnono, na ukifuatilia takwimu zake wakati yuko Azam, Dube haonekani kama ni clinical finisher. Unajua haonekani kama ni clinical finisher, anaonekana kama ni mmaliziaji wa kawaida.
Anaonekana kama nani? Okay.
Umeelewa? Na unajua changamoto ni kwamba mashabiki wengi wa Yanga wamemshuhudia Dube kwenye big games ambazo hizo ndo amekuwa master wa kufunga, si ndio? Lakini Azam FC mechi nyingi ambazo utakuta Dube amekosa magoli ni hizi mechi dhidi ya Kagera Sugar, mechi dhidi ya Dodoma Jiji, sio mechi dhidi ya Geita Gold. Hizi ni mechi ambazo unakuta Dube amekosa goli nyingi sana. Sasa namba zake hazisuggest kama Dube ni clinical finisher. So ni vitu ambavyo anapaswa yeye kuvifanyia kazi au mwalimu Gamondi anapaswa kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa sababu ni kweli Young Africans wanamtegemea kama mshambuliaji kinara, na kwa bahati mbaya kwake, unaona wakati Dube ametolewa, unaona mtu ambaye ameingia nani?
Mzize.
Clement Mzize.
Hebu tuzungumze hapo.
Na
Mzize, Dube pamoja na Baleke, unadhani Young Africans mshambuliaji wao kinara ni nani?
ni Dube as it is mshambuliaji kinara wa Young Africans, na Musonda yupo, lakini as it is mshambuliaji kinara wa Yanga ni Dube, si ndio?
Ni Dube. Na Musonda pia yupo. Ni Prince Mpumelelo Dube.
Kwa sababu hiyo unaipima kwenye zile mechi muhimu ambazo Young Africans so far amecheza kwenye msimu huu, si ndio?
Ambazo wameanza.
Angalia mechi zote kubwa Dube ameongoza ile safu ya ushambuliaji ya Young Africans. So huyu ni mshambuliaji kinara wa Yanga. Sasa mshambuliaji kinara wa Yanga Fatuma hawezi kuhitaji nafasi 6 7 ili kufunga goli moja. Hapa amekosa nafasi 4. Maana yake Dube alihitaji nafasi 5, 6, 7 ndo aweze kufunga goli hili, labda ndo aweze kufunga goli moja. Sasa na nini mechi ambayo ina nafasi nyingi, lakini kuna zile mechi ambazo unakuta nafasi haziwezi kuwa nyingi kama hizi ambazo Dube amepata kwenye hii mechi.
Sawa. Ni matokeo ambayo kwa kiasi fulani hivi ukizungumza na mashabiki wa Young Africans wanakuambia sawa tumeshinda, lakini kama hatujafurahishwa kwa sababu tulitarajia tutafunga magoli mengi zaidi kutokana na nature ya mechi mbili za mwisho ambazo wamecheza. Mechi ya kwanza walishinda 4-0, mechi ya pili wameshinda magoli 6-0, wakapata aggregate ya mabao 10-0 dhidi ya Vital O. Unadhani kwamba wana haja ya kufanya hivyo au wajue kwamba hii ni football?
Kwanza ni makosa sana kudhani kwamba wanastahili kushinda magoli mengi. Kwanza pale Dube sasa nafasi 4. Nafasi zote zilizokoswa ni nafasi 8. Azizi anahusika kupoteza nafasi, Pacome anahusika kupoteza nafasi. Sasa tukitaka kujaji tutakuja kugundua kwenye eneo la finishing kosa liko wapi. Lakini ukituliza akili utagundua kuna wakati timu inaweza isifunge magoli sio kwa sababu hawapati nafasi. Nafasi wanazopata ziko katika pressure kubwa. Nafikiri tunazungumza utafiti wa Real Madrid sasa hivi. Mbappe kapiga magoli 17 La Liga de Santander. Yaliyolenga goli katika magoli 17 ni magoli mashuti matatu, mashuti 17.
Mashuti kwa maana.
Mechi ya jana kapiga mashuti 9. Lakini ukiangalia science, kwa nini wana shida? Tulikuwa tunazungumza ni zile dynamic lines. Maeneo ya kutoa usahihi wa kupiga nayo yanakuwa na pressure. Unaweza ukawa unapiga bua mtu kwa mbele, tayari concentration inakuwa iko chini. Sasa ili kupata vile ni lazima muwe katika pressure ya kasi kubwa ambayo inafanya nafasi na kuwa. Nakupa mfano. Goli alilofunga Mzize, kulikuwa kumeshaondoka dynamic lines. Yeye mlinda mlango tunaita big chance. Simeelewa vizuri. Kwa wakati tunazichakata hizi nafasi, tuzichakate na mazingira yake. Huyu mwingine anapiga mlinzi yuko hapa kwenye shoulder. Huyu mwingine anapiga mlinzi yuko mbele. Huyu mwingine anapiga ni tunasema ni goal post ile crossbar na mlinda mlango. Tayari unakuta ile position iliyokuwepo. Kwa kuna wakati makosa tunapokuwa tuna data mine tunaangalia pressure yake iko katika mazingira gani.
Uliona kwa mfano bao ambalo Dube alifunga dhidi ya Kaizer Chiefs. Alifunga bao la kwanza.
Tulikumbuka lile.
Ndio, alitokea pembeni hivi.
Yes, ilikuwa yes, kwa movement nzuri.
Kama impossible angle fulani hivi.
Yes. Yani unajua unaona nafasi hii imekuja anatokea kulia. Si ndio? Lakini nafasi ile imekuja kama hii, lakini alitokea kushoto akashuti na left foot, mpira umekaa kwenye kamba.
Alitokea kushoto. Yes. Ndio.
Lakini nafasi hii jana amekosa.
Amekosa.
Lakini unaweza kukuta ni mazingira ya mechi ipi na sasa nini nataka kusema? Sisemi kukosa nafasi sifa nzuri, lakini unaangalia situation ya hizo nafasi zimekosa katika mazingira gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni hiki ambacho tunakisema kwa sababu tunaamini kama tulivyosema vema, Wilson Dube ni mshambuliaji kinara wa Yanga. Sasa kwa namna hii ya kutumia nafasi nyingi na aina ya michuano ambayo Yanga inashiriki, manake ubutu wa safu ya ushambuliaji unaweza kuwa mkubwa kuliko wakati mwingine wote, hasa kama unakuwa na washambuliaji ama eneo la ushambuliaji linahitaji nafasi 20 kupata goli 2, au unahitaji nafasi utatumia nafasi 10 kutengeneza goli 2.
Yeah.
Nini maana yake? Maana yake ipo kazi ya Gamondi kwenda kurekebisha safu yake ya ushambuliaji namna ya kucheza timu. Lakini nikirudi kwenye hoja yako sasa kwamba mashabiki hawajafurahi, wana haki ya kutokufurahi kwa sababu wamezoea ushindi mnono ambao unapatikana kwa wepesi, lakini wakumbuke kila game ina approach yake na kila game ina intensity yake. Kagera naweza kusema miongoni mwa mechi yao bora licha ya kufunga goli 2 ni Yanga. Hapa ndo wamecheza katika booster yao ya mwisho. Wakati tunazungumza hiyo ndio booster ya mwisho wa Kagera.
Na nafikiri wao kinachowauma, of course wamezuia ushindi mnono na hii mechi hasa kwenye kipindi cha kwanza mazingira ya kupata huo ushindi mnono
Walitengeneza nafasi nyingi.
Yalikuwa
yalikuwepo.
Yalikuwepo.
wazi,
Yani Kagera kwenye first half hawakuwa karibu popote hata kuonekana kama labda ni timu ya Premier League.
hawakuwa timu popote, ni timu ina ushindani,
Yani walikuwa weak. Yani Young Africans kwenye transition walikuwa
Lakini
walikuwa bora.
wanaweza kuwapata, si ndio? Wakifanya sustaining pressure, yani kwamba wao kwenye lango lao Yanga kwa kutumia combinations, kwa sababu unajua Yanga jana Mwalimu Gamondi amekwenda na aliwashambulia Kagera kwa kutumia ule muundo wa 3-2, mbele kuna watu watano, si ndio? Masenta baki watatu, Jobu, Ibra pamoja na Bakari Nondo wa Mnyeto. Mbele yao Khalid Aucho pamoja na Mudathiri. Lakini mbele kwenye mstari wa mwisho kulikuwa na watu watano, kulikuwa na Shadrack Boka, kulikuwa na Dube, kulikuwa na Pacome, kulikuwa na Azizi, si ndio? Sasa why watu watano ni kwa sababu mwalimu anataka kuoverload mstari wa mwisho wa Kagera ambao ulikuwa na back four.
Ndio.
Umeelewa? Alitaka kupata faida hapo. Na njia yao kubwa Young Africans, namna ambavyo walikuwa wanapita wakati wakisustain pressure, wakiwaweka Kagera kwenye mkandamizo mkubwa, ni one two passes, combinations, si ndio? Utaona hata bao ambalo amefunga Max, si ndio? Ilikuwa 1 2 1 2 1 2 1 2 touches. Pacome anaingia ndani kwa kuvuta beki, space imefunguka kwa Max, Max ana shoot. Nafasi nyingi zimefunguka kwenye mazingira hayo. Kipindi cha pili kidogo Kagera walibadilika, na ndio wakati ambao wao walicheza mechi bora zaidi kuliko ni kwenye kipindi cha kwanza.
Walizinduka. Cha kwanza.
Na kitu gani ambacho kimebadilika? Nafikiri mwalimu alianza na center back pairing ya Chilo Mukama na pamoja na Kapama, si ndio?
Yes, man of the match.
Nasoro Kapama, Chilo Mukama pamoja na sasa kwangu mimi hapa hakuna center back ambaye unaweza kumtegemea kama ni center back, si ndio? Lakini kipindi cha pili alimuingiza Bukenya, si ndio? Alimuingiza Bukenya akamtoa nani? Akamtoa Chilo, si ndio? Nasoro Kapama akasogea ndani kwenye eneo la midfield. Angalau unaweza kuona hiyo stability na Kagera wakaanza kutulia. At least unaiona hii ni timu ya Premier League na ni mechi ya kwanza ya msimu na wao wakiwa wako nyumbani.
Mechi ya pili wao, ya kwanza walipoteza kwa upande wa Kagera Sugar.
Ya mechi ya kwanza alipoteza, yes. Yeah.
Walipoteza bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah. Yeah.
Jana wamepoteza mechi ya pili mabao 2-0 pia mbele ya Young Africans. Lakini tunazungumzia hapa, Zuberi umezungumza namna ambavyo mwalimu ana kazi ya kufanya katika safu yake ya ushambuliaji. Tukumbuke msimu uliopita pia MVP ambaye pia alikuwa ni top scorer ni Aziz Ki. Hachezi katika position ya striker moja kwa moja. Anakuwa kama mshambuliaji, anatokea nyuma, anasimama kama namba 10. Huoni kwamba pengine Gamondi ategemei zaidi washambuliaji wake wafunge kwa sababu msimu uliopita viungo wengi ndio walikuwa na magoli mengi sana?
Kwanza hakuna mshambuliaji ambaye ategemewi afunge, itokee tu hajapata nafasi ya kufunga.
kama ambavyo tumeona jana. Sasa jana sio Gamondi, nafikiri tunamzungumzia Dube mwenye personal na namna nafasi zilizotengenezwa na timu
No, nimenukuu ile kauli yako kwamba kuna haja ya Gamondi kuangalia zaidi safu yake ya ushambuliaji.
safu yote. Na sasa ukizungumzia safu ya ushambuliaji ni eneo lote la ushambuliaji, wote wanahusika kwenye safu ya ushambuliaji, na sio ni timu nzima, sababu modern football ushambuliaji, hata golikipa akienda upande wa pili anaweza kama mshambuliaji akafunga.
Ndio. Ni sahihi kwamba wote wanahusika, lakini kuna wale ambao wenye position yao rasmi.
Kwamba kurekebisha. Kwenye modern football ukizungumzia ushambuliaji, lugha ya mpira wa kisasa, ukizungumzia ushambuliaji
Sawa. Kila mmoja anahitaji kulinda, kila mmoja anahitaji kushambulia.
kushambulia ndio mpira tunaozungumza, teamwork unazungumza.
Yes.
Kwenye eneo la ushambuliaji, maana yake kuwe na ulazima wa kuwa makini wa kumalizia nafasi, ndio clinic, yani kumalizia nafasi zile za mwisho. Sasa maana yake ni nini? Hata huyu ambaye tunamtazama kama mshambuliaji halisi lazima kuwe na umakini mkubwa. Hata yule ambaye anakuwa kwenye eneo la mwisho kuwe na umakini mkubwa, ili nafasi zisitengenezwe nyingi zikafungwa chache, kwa sababu zinahatarisha usalama wa ushindi. Kwa mfano jana, kitu ambacho kimesikitisha watu, kama nafasi zingetengenezwa chache na magoli yangekuwa mawili, kusingekuwa na malalamiko. Kwa sababu nafasi zimetengenezwa nyingi, magoli yamefungwa machache, watu wamekaanga sana chips.
Yeah.
Ndio maana mashabiki wa Yanga wakatoka, nafikiri hiyo ndio pressure kwa mashabiki. Tumekaanga sana chips kwa nini? Inaumiza kwamba, na inaumiza kwa sababu ya aina ya michuano ya Yanga inayoshiriki, aina ya wapinzani wao
Alafu kwa nini wasishukuru? Kwa sababu nakumbuka msimu uliopita moja kati ya timu ambazo ziliwanyima Young Africans pointi zote tatu ni Kagera Sugar. Mchezo wa kwanza ulitoka suluhu kule Kagera, Kaitaba.
Sasa kuna utofauti. Mchezo uliopita hakukutengeneza nafasi nyingi kama za jana.
Yeah.
Mechi ya jana ilikuwa ni tofauti kabisa Fatma na iliyopita. Ndio maana mashabiki wa Yanga imewashtua. Sisi nafasi tunakosa. Je, wakiwa hao wenzetu kutoka Ethiopia itakuwaje? Tutazipata hizi? Simba waliofunga goli 7 anaweza nafasi anakosa, ndio top striker wetu.
Na hizo nafasi anakosa nani?
Ndio anakosa leo Pacome, kwa sababu kibaya jana Pacome kaingia kwenye tatizo, Aziz kaingia kwenye tatizo. Unamzungumzia Dube mwenyewe kadhalika, nne zote nusu ya nafasi. Kwa akaja Max pia Nzengeli tena anasema yeye ni solo play. Katoka ndani katafuta nafasi, katafuta engo kapiga. Lakini angalau goli la Mzize tayari kwa ni movement. Kwa nini? Kwa sababu tayari Kagera kipindi cha pili walitamanishwa kucheza. Unajua walivyomuingiza mtu kama Clatous Chota Chama kwenye midfield nguvu ilipungua kidogo. Na Mzize kwa sababu ni wide player anayecheza pembeni. Kwa kwenye midfield nguvu ilipungua, lakini kwenye position Yanga wakawa na nguvu. Ndio maana goli waliofunga transition wanakwenda mbali, watu wanafunga goli. Lakini kiuhalisia wao wakapata nafuu ya kucheza, lakini sio nafuu ya kumiliki mchezo, kitu ambacho kiliwapa faida. Sasa kinachoumiza nafikiri kwa mashabiki wa Yanga ni ile kuona tunatengeneza nafasi nyingi sana. Ndio maana hata wewe kuelewa nakwambia golikipa unaona golikipa nini? Mbona nafasi nyingi? Maana yake ni nini? Nafasi zilikuwa nyingi sana. Sasa hizi huwezi kuzipata CAF Champions League. Hizi huwezi kuzipata dhidi ya Azam. Hizi huwezi kuzipata dhidi ya Simba. Nafasi nyingi za namna hiyo huwezi kuzipata. Sasa kama uzitumii utapata chache. Sasa kama wewe ni mshambuliaji ambaye tunasema mtu ambaye anaweza hesabu za kujumlisha, za kuzidisha changamoto, ni inakuwaje ukipewa za kuzidisha na kugawa?
Magazi juto.
Magazi juto umetuleta sawa sawa.
Umeona?
Wewe za kujumlisha magazi juto itakuwaje?
Mchanganyiko wa vitu vyote.
Mchanganyiko wa vitu. Sasa international match ni magazi juto, uzidishe, ujumlishe, ugawanye, si ufanyeje? Sasa kama wewe ya kujumlisha changamoto, magazi juto itakuwaje? Ndicho ambacho nakiona.
Sasa Oruma, natamani tulizungumzia goli ambalo amefunga Clement Mzize na jitihada binafsi ambazo amezifanya. Imetoa tafsiri halisi ya kwamba katika maisha hakuna kufeli, ukidondoka, nyanyuka, jikung'ute, songa mbele.
Mzize Clement.
Walid
Yes, Walid. He is unstoppable at the moment. Yes, ni ngumu sana kumkabili Clement kwa sasa. Yuko kwenye fomu ya hali ya juu sana. Nafikiri hata Gamondi itakuwa inampa shida sana sasa hizi. Labda fomu ya Dube ya kufunga irejee kwa haraka. Lakini kama haiwezi kurejea, alafu unamkuta Mzize yuko kwenye fomu hii. Kwa sababu hii tunasema ni one man attack. Si ndio? One man, yani mtu mmoja tu peke yake.
kauisha yeye.
Yeye ndo aliamua kwamba hili linakuwa bao. Huu mpira ukiashiria Mzize umeguswa na watu wawili tu. Pasi ambayo Mzize alipokea kwa Khalid Aucho.
Amegusa yeye.
Sawa, kwenye nusu ya Young Africans.
Tena ni pressure pass.
Umeelewa? Mwanaume huyu kaondoka na mpira na hii pasi ambayo
Alafu kumbuka huko alianza kudondoka. Angekuwa mchezaji mwingine angekaa chini anamuita
yes.
Walimfanyia pressure.
refa.
Hapa huyu nafikiri alikuwa ni Hija. Watu wawili unajua ambao wamewacha pale.
Walikuwa wamemfuata. Afu angalia alivyofanya running ile kwenda kule mbali.
Huyu kwa Hija, huyu mwingine sio nani. Angalia hii movement ambayo anaifanya.
Yule anakwenda
Alafu haendi tu kama ng'ombe, angalia
Anaenda kwenye position.
kwa mawasiliano.
anamwangalia pia Azizi. Sawa, kwamba hii pasi niwekee pale.
Kwamba niwekee pale
So unapiga pasi tu hapo wewe unakimbia tu unabahatisha kwamba huu mpira unaweza ukanikuta.
nikatimize wajibu wangu.
No, no, no. Anafanya movement Huku anamwangalia Mzize, anamwangalia Azizi.
Azizi.
Hii pasi naitaka pale.
Naitaka.
Umeelewa? Na Azizi akufanya ajizi, hii pasi kama kapiga na mkono unajua eh? Hii pasi kama kapiga na mkono, karusha chu
Kibao sha. Jamaa kaunganisha.
kwenye volley. Thank you very much.
Na magoli ya Yanga ni magoli ya darasa, ya darasani, yamejaa michoro, maumbo.
Okay.
Kwa sababu goli hili ni maumbo, umbo hili.
Hii ni umbo gani ile? Mstatili,
Lile sisi tuliwekeje mshazaji
mshazaji?
umbo kwa sababu angalia Mzize kati triangle is
Triangle.
Diagonal lands.
diagonal, diagonal, kwa sababu unaona anaweka sawa, linakwenda mwenyewe kaitaka kule tena anafoa, lakini ukiangalia tayari wametengeneza ile play shape, muundo wa mchezo namna ya kufunga goli.
Diagonal.
Kwa nini? Kwa sababu Kagera tayari wakawa wamekusanywa, wamewekwa ndani. Unaona wametengenezewa shimo sasa, wao wamewekwa ndani, mfungaji kaenda kule, haya mabeki wote wale wamewekwa ndani, tayari ni magoli ya maumbo.
Hoja Fatuma, baada ya hili goli ya Wydad wanaweza kurudi kwa nguvu na kuwapa Yanga wanachotaka.
Ndio. Wydad. Na kwa Yanga anachotaka. Kwa hiyo mshikaji anazidi dogo, anazidi kujiuza.
Nafikiri ili yes, ili ni aina la goli ambalo Rulani huko aliko litakuwa limemvuruga zaidi.
Na kavurugika na Mzize naweza kusema ni kisu kidogo cha Gamondi cha kiunoni.
Yaani akavurugika.
Kitu kidogo cha Gamondi cha kiunoni.
Kisu kidogo cha Gamondi cha kiunoni
Kisu kidogo cha kiunoni kina kazi gani?
kinafanya kazi maalum iliyoshindikana na mambo yote. Kama ulikuwa na risasi, ulikuwa na bunduki, umeshashindwa, unabaki na kisu kidogo cha kiunoni. Ndio Mzize anavyo. Mtazame nyakati anazotumika. Ni kuleta shughuli mahususi tu. Mechi ya Azam anafanya shughuli mahususi. Tumemtazama mechi iliyopita Vitalo anafanya shughuli mahususi. Mechi hii, yani kama mtu ambaye bwana sasa nenda kachokonoe pale, ndio anavyotumika Mzize. Hiyo ndio silaha ya mwisho ya Gamondi. Sasa huwezi kumwambia silaha hii itoke, kwa sababu kazi aliyoifanya jana ndio kazi ilionekana ngumu kwa Pacome, ngumu kwa Aziz, ngumu kwa Dube, ambaye iliwakasirisha watu wakaona sasa kwa nini anaanza.
Kwa Dube. Ndio.
Lakini kwa sababu ana kisu kidogo cha kiunoni cha Gamondi ni Mzize, na kwenda kufanya kazi ngumu imeonekana nyepesi. Yeye anazofanya kazi ngumu zionekane nyepesi. Kwa nini?
Nyepesi.
Quality yake, dynamic pressure aliyoitengeneza kwenye timu, alishajua shida inakwenda kufanyika nini, nenda nje, rudi ndani. Kwa sababu hawa watu lazima muwapeleke kwenye nafasi, mtafute nafasi. Lakini hamwezi kutafuta nafasi watu wamuhamishe kwenye nafasi. Kawahamisha, katoka nao juu. Kwa hiyo juu huku kumbuka kapata numeric advantage, wamekwenda watu wawili kumfuata kwenye ile pressure pass yake anayoiweka. Alipoacha yeye kaenda upande mwingine.
Mengine.
Kwa hiyo kaenda kawatoa kwenye nafasi, kawapeleka kwenye nafasi na kaenda kutafuta nafasi. Kitu ambacho kikiangalia ni goli la mchoro, lakini la mchezaji ambaye ana practice kutafuta nafasi. Mara nyingi tumesema wachezaji walio advance wanatafuta nafasi, hawakai kung'ang'ania kutafuta nafasi ya kujiposition ije gani na wakati gani na kwa nini, ndicho ambacho amekifanya Mzize.
Tunasema positioning, anajua namna gani akae sehemu gani na katika muda gani. Ndio. Mzize sawa. Lakini ukiangalia Kagera Sugar jana, Wilson Oruma kwa kiasi fulani waliweza kuwa contain Young Africans. Pengine nini ambacho kiliamua matokeo ya mchezo huu?
Basically kwenye kipindi cha pili ndo at least Kagera wanaonekana kama wanaweza kubishana. Unajua kama wanaweza kuzungumza. Nilisema pale kwenye second half ndo angalau walionekana kama ni timu ya Premier League. Si ndio? Lakini kipindi cha kwanza walikuwa Young Africans all over. Yaani kama ni pambano, hii pambano lilipaswa kuisha kwenye kipindi cha kwanza. Umeelewa? Lakini kipindi cha pili mwalimu Paul Nkata na mwenyewe kapewa nafasi ya kujifikiria, si ndio? Nafasi ya kurekebisha timu, kikosi chake kwa namna ambavyo kinacheza, na wametengeneza nafasi kwenye hii second half. Yes, kuna nafasi ambazo wamezitengeneza, lakini mimi sikuwa na shida sana muundo wa Kagera kwenye namna ambavyo walikuwa wanazuia. Muundo ulikuwa ni mzuri, ni muundo ambao hata Young Africans walikuwa wanautumia.
Shida yako ilikuwa wapi?
Flat 442, si ndio? Mistari mitatu, 1 2 3 ilikuwa pale inaonekana. Si umeelewa? Shida yao ni kwenye hawakuwa na ile aggressiveness ya kutosha. Yaani unaona kuna kikundi cha watu tu sehemu wako wengi.
Wanafanya zone marking, wanakaba maeneo.
Umeelewa? Yes, lakini nafasi ya kuengage na kwenda kuwin zile battles ilikuwa inaonekana kama ni shida ya Kagera. Kwa hiyo kipindi cha pili hiyo aggressiveness kidogo imeweza kuonekana, lakini again nimezungumza ingizo la Bukenya, si ndio? Pale kwenye center back pairing ya Kagera na kumsogeza Nasoro Kapama pale ndani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kumeweza kuongeza ubora wa Kagera Sugar na akawa na kipindi cha pili kizuri sana.
Sawa, tumalizie man of the match kwa yeye alikuwa nani? Maana tumeona pia tuzo imekwenda kwa Nasoro Kapama, lakini mawazo yamekuwa mengi, maono yamekuwa mengi.
Kapama.
Kwa nini sio Chalamanda ambaye alifanya kazi kubwa sana jana?
Kapama alidetect control ya game. Alionekana akicheza akitulia na timu sasa ikiamua kutoka kwake, na hasa kipindi cha pili baada ya Yanga kubadili mbinu. Na sio Kagera, Gamondi ndio aliwapa nafuu Kagera kipindi cha pili baada ya kuibadilisha ile game defending speed yao ambayo ilikuwa na midfielders wengi ambao walikuwa na close lines zote za Kagera kufungua nafasi. Pacome, Aziz mwanzo alivyobadili tu kuingia Chama, manake walikuwa wameenda kufanya game pressing speed, kuongeza kasi ya kushambulia, ndio iliwapa onekana.
Sawa. Kwa hiyo alistahili, amestahili.
Alistahili, alistahili.
Oruma amestahili.
Nane?
Kapama.
Hapana.
Kapama kwangu mimi alistahili, nilimuona.
Eh?
Kwangu hapana.
Hapana.
Nilimuona alistahili.
Hapana. Kipindi cha kwanza amecheza kama center back, Yanga amekosa goli ngapi? 6. Kipindi cha kwanza.
Nafasi 6.
Center back yeye Yanga amekosa goli 6. Si ndio?
Sasa center back hachezi peke yake anacheza.
Kwenye second half of course amesogea kwenye midfield, lakini eventually bado timu imepoteza. So to me, kama ilikuwa lazima timu ya nyumbani itoe nyota wa mchezo, then tuende kwa goalkeeper Chalamanda, si ndio?
Chalamanda.
Kwa muda mrefu wa mechi yeye ameweka timu yake kwenye mchezo.
Mikono salama.
Sasa watu wanaweza mbali akasema mbona yule alipewa ulinda mlango bora kwa sababu alikuwa ana clean sheet.
Sawa bwana, matokeo haya sasa msimamo wa ligi.